Naweza taja namba yangu nikuje nikuwe abducted bwana. Haya, mimi kwa majina ni Mark Owaka, mkaaji wa Nakuru Town West. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Langu ni machache kuhusu yale ambayo yalitendeka katika weekend hii, na ninataka niongelelee specifically kwa mambo ya security ya Babu Owino. Jinsi tunavyojua, Raymond Omolo kama PS, wewe ulitoka from nowhere, tumekujua katika utawala hii wa Ruto hii miaka miwili na nusu ambayo imepita. Hutaangaisha Babu, maana Babu ndio saa hii ndio tunaona spirit ya baba iko ndani yake. Yeye ndiye atabaki kuwa kingpin ya Wajaluo. Upende usipende, umwangaishe usimwangaishe, hakuna jinsi utazuia River Nile kuingia katika Indian Ocean. Mambo ya security yake, we are aware ya kwamba ulishika security yake ukawafungia. Ukae ukijua kwa dakika hii chochote ikimtendekea Babu Owino, you are going to be held responsible. La pili, tuliona rada yenyu ikiwachukua wakiwa katika ndege yao ambayo ni hatari sana, maana sio rahisi na sio vizuri kuchukua kiongozi yoyote akiwa anasafiri katika ndege. Na ninajua ya kwamba nia yenyu ni kuzuia wasifanye yale wanayoyafanya. Ukweli ni kwamba maisha yao yako hatarini kwa sasa, lakini chochote ikitendeka kwa Sifuna na Babu Owino, Raymond Omolo will be held responsible katika maisha yao. Lingine ni kwamba tuliona mlijaribu kutupa tear gas katika lile rally iliyokuwa pale Kakamega. Maana muliona ile yenyu ya Linda Ground ya Siaya ilikuweko tu na wazee wa mtaa, hakukuweko na watu. Mumejaribu kuita MCA walete watu, hawakulete. Mwishowe mukaibika, mukaenda. Tuliona mzee wetu Oburu akiongea na hasira sana, akiwa anarusha mikono ya kwamba kila mtu afanye vile anataka, lakini ukweli ni kwamba hiyo ground munalinda, ground imeenda, munalinda ground yenye haina watu. So nyinyi endeleeni kulinda ground, nasi tuko na watu. Ukweli ni kwamba tunajua hata Bwana Ruto mahali alipo anajua ya kwamba nyinyi ni debe tupu, hakuna kitu ndani. So mwisho wa mambo yote, Bwana Ruto akiwa na interest na ODM atatafuta Babu na Sifuna awaketi chini, maana hao ndio ODM. Nikiongezea, Bwana Murkomen, tulisikia statement yako kule kanisani ya kwamba politician hujirushia tear gas. Mimi kama raia sijaiona duka ambaye inauzwa tear gas. Maana kama kungekuweko na duka ya kuuza tear gas, kila mtu anaweza kanunua, basi kila mtu angekuwa na tear gas, na popote anaenda mahali hataki mkutano anarusha. Kwa hivyo usitupime. Wewe ukirusha tear gas, kubali ulirusha tear gas, na hiyo tabia ya kurusha tear gas ukome, maana tunajua ni halali ya kwamba mahali popote spirit ya Raila Amolo Odinga iko, hapo ndipo tear gas inarushwa. So ukumbuke, urushi Sifuna, Urushii Babu wala wafuasi wao, bali unarushia Raila Amolo Odinga. Nikimalizia ni kwamba katika wakati huu tunakaa, inaonekana campaign imeanza officially, na tulisikia DP Kindiki akisema ya kwamba tupunguze gia, na yeye mwenyewe ndiyo ako katika gia namba 5, ambapo ingekuwa na gia mpaka namba 8 angekuwa huko. Lakini yeye mwenyewe hayo maneno yote alikuwa anaongea tupunguze gia, lakini bado wanaongelea mambo ya deputy president kiti hiyo. Na tulisikia Bwana Ruku akitoa vitisho akisema Bwana Oburu asiwapime, asiwape sleepless night kwa sababu ya hiyo kiti ya DP. Na sisi kama ODM hakuna kiti tutataka apart from presidency. We will start from deputy downwards. Sasa hata mkipiga kelele mkalie kiti na matako mbili, mwisho wa mambo yote mtaamuka tu na hicho kiti itakaliwa na ODM.
Eh.
Nikimalizia ni kwamba
Ah, seche ma gocho cha aseme. Eh, sani koro arito report mare
tulisikia Mr. President akisifu katika kazi zake.
mondo awinj gima odwa wacho.
Mimi mwenyewe nimesikia na masikio hii, and it is in the public domain, madaktari wa Kigoma kule Nairobi wakisema ya kwamba SHA haifanyi kazi.
To achako aduogo adok kendo aduogo otemo ng'iyo ng'ene an pod amoke
Ninashindwa hii SHA ya President Ruto ambayo iko active ni gani? Maana wale ndio madaktari, hao ndio wahusika na SHA.
Halo.
Number 2, ulisema unataka kujenga Thika Expressway.
Tunataka kujenga.
Tunajua ahadi zako ni kama mnyambo wa punda. Wewe popote umeenda unatoa ahadi. Hatujui haya ahadi yote ambayo umetoa utayatimiza lini, maana hakuna hata project hata moja tumeona imekamilika. Zote ziko underway, in which I don't know itakuwa kama tool yako ya kucampaign ya kwamba urudishwe ndio zikamilike ama la. Kwa hivyo tunashangaa, jana tuliona katika TV NTV ikionyesha jinsi njaa inaua Wakenya. Tunashangaa hizi fedha ambayo tunakimbia nayo huku na huku tukiimba two term na one term,